Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Tukiangalia mmoja wa mastreka wa Yanga, mshambuliaji David Molinga ambaye sasa hivi amefanya baada ya kupungua toka kilo 94 mpaka sasa amedrop sana. Watu wanasema kama endapo kama angepewa kama angekuwa na kibali cha kucheza katika hiyo game, huenda angefanya labda maajabu makubwa.
Inategemeana. Anaweza kafanya maajabu kama akipata chance vizuri anaweza akaitumia, lakini sio sababu ya kufanya kuwa yeye hajapata kibali cha kuchezea huko labda Yanga ndio ifanye vibaya. Hamna, kwa sababu kuna wachezaji wengine wamewasajili wanaweza wakawapanga vizuri, kikosi kikawa vizuri na wakafanya vizuri na wakapata matokeo vizuri. Kama unavyojua mchezo na matokeo matatu. Kushinda, kusuluhu au kufungwa.
Mara nyingi Waswahili wanasema historia huwaga inajirudia. Na tukiangalia katika mchezo katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo Yanga amekutana na timu kama Zamalek na zingine, mchezo wote wa kimataifa, Yanga mara nyingi huwaga ameweza kutoa suluhu. Kwa hiyo hii historia inaweza ikajirudia ikamtafuna Yanga.
Historia inaweza ikajirudia au isijirudie kutokana na Yanga yenyewe jinsi ilivyo, kwa sababu Yanga ilikuwa inatoa suluhu. Ilikuwa ni Yanga kwelikweli ile ikiongozwa na kina Saidi Mwamba Kizota, akina Makumbi Juma, umeona, kina Godian Aswile Mlimba, ile ilikuwa Yanga kweli, lakini sio hii Yanga ya sasa hivi inaongozwa na wachezaji wengi, safu nyingi ni wageni, safu nyingi hawaijui Yanga, ikibakia na mkongwe Kelvin Yondani. Umeona, hii imekuwa sio nzuri. Upande kwanza wa defense, mbavu zote za pembeni kulia na kushoto haipo sawa, yani ipo sawa beki namba 4 na namba 5, lakini katikati pale sita bado inasuasua. Saitoti bado ana upelekaji wa mipira umekuwa mgumu, anaweza muda mwingi akacheza mipira nyuma au akacheza mbele akakatika akashindwa kusaidia midfield pale kati. Na mbele kule ufungaji wenyewe ndio huyo, huwa mara nyingi inategemewa labda itoke mpira ipigwe kona au mtu washambulie itoke penalti wafunge, lakini katika upande wa ufungaji umekuwa mgumu sana.
Hebu tu.